Wabunge wanaoegemea upande wa naibu wa rais William Ruto wametangaza kuanzisha mikutano sambamba na ile inayoendelezwa kuhusu mchakato wa BBI, huku wa kwanza ukipangiwa kufanyika tarehe 8 mwezi ujao huko Nakuru. Baada ya mkutano wa kuratibu mikakati yao uliofanyika mjini Naivasha hapo jana, wabunge hao wametoa mapendekezo yao kuhusu masuala mengine ya kitaifa.
Wabunge hao zaidi ya 100 walikongamana kwa siku mbili kukuna vichwa vyao kuhusu swala zima la BBI, wakidai mikutano ya hapo awali ambayo hawakuhudhuria ilikuwa imepoteza mwelekeo.
Mazungumzo yanaendelea sasa ni mazungumzo ya wakubwa na wanasiasa. Tunataka kuigeuza iwe BBI ya mwananchi ya kawaida.
We want all Kenyans to meet in Nakuru and demonstrate that this us versus them is over. So there are no parallel rallies.
Mkutano wa kwanza ukipangiwa tarehe 8 Februari katika kaunti ya Nakuru kabla ya mingine kuandaliwa kaunti nyingine. Baada ya mikutano waliokuwa wameandaa, viongozi hao waliafikiana kuwasilisha mapendekezo zaidi kwa jopo la BBI yakiwemo
5% ya rasilimali ya taifa itengwe iwe kama mfano nafasi ya kazi kwa vijana wetu.
Pendekezo la kuwepo kwa serikali za majimbo lilipingwa vikali na wabunge hao wakidai ni njama ya kuwapa magavana wanaostaafu nyadhifa zaidi. Maazimio haya kundi hili la Tangatanga yakijiri huku mkutano wa jumla wa BBI ukipangiwa wiki ijayo kaunti ya Kitui, mkutano utakaojumuisha mrengo wa Kieleweke. Wakati huo huo, balozi wa Marekani Kyle McCarter amewaonya Wakenya dhidi ya kugawanywa na wanasiasa, akiwataka kuchangia suala la BBI.
I don't think BBI should be hijacked by politics or politicians.
Huku viongozi hao wakisema wanataka kurejesha mto wa BBI kwenye mkondo unaofaa, ni bayana kuwa siasa za ubabe zimeingilia utekelezaji wa ripoti ya BBI. Lakini swali ibuka ni je, viongozi walioalikwa kaunti ya Nakuru tarehe 8 Februari wataitikia mwito? Chemutai Goin, runinga ya Citizen katika kaunti ya Nakuru.